Wezeshe Bwana, tusaidie japo tu wadhaifu, twahitaji kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Asante Kristo, tuamini uko mahali hapa, nawe utatenda kazi kadiri upendavyo, kwa utukufu wa jina lako Kristo Yesu twaomba. Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu, uwanja ni wako.
Mngezima hizi. Mngezizima hizi. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tulianza somo letu katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 23 mstari ule wa 28 hadi 29. Katika sehemu hiyo maandiko yanasema, nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Bwana.
Amwe kita ambako wasocho vya sasa.
Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na nyundo ivunjavyo mawe vipande vipande? Tulianza kumwonyesha nabii, tukaonyesha huduma, wito alivyoitwa na huduma yake. Alafu tukaja tukaonyesha kusudi la somo letu. Tukaonyesha nabii ni nani. Nabii ni nani? Katika teme yetu ambayo inasema nabii katika siku za mwisho. Hatujagusia siku za mwisho. Kesho tutagusa kipengele cha siku za mwisho na yale ambayo nabii anatakiwa afanye kwa siku za mwisho. Tutayagusa kesho. Lakini jioni ya leo, kwa ule mtiririko tulionao, nataka tuzungumzie. Naona watu wanaongea sana, sijui kama kuna tatizo fulani.